الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وسيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب ومن العجم، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين، وعلى أصحابه المنتجبين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikiwa ni mwendelezo wa darsa ya fiqh ambapo tunaongelea kuhusiana na sala, na tumeanza na mukaddimati sala, utangulizi wa sala. Tukaongelea libasul musalli, ikiwa ni utangulizi katika sala, na tukasema kwamba katika mambo ya msingi sana kwenye libasul musalli na mavazi ya mwenye kuswali ni kwamba inabidi vazi la mwenye kuswali liwe tahir, lakini pia liwe mubahan, isiwe ni la kuiba wala lisiwe na najis. Na tukaeleza mengi kuhusiana na libasul musalli. Sasa leo tunaingia katika mukaddima wa pili min mukaddimati sala, ambao ni makanul musalli. Makanul musalli, sehemu anayotakiwa kuswali, sehemu ambayo inabidi wewe kama mu'min uswali, inabidi iwe na vigezo vipi na masharti yapi? Maulama wanatueleza kwamba yushtaratu fi makani almusalli tis'atu shurutin, kuna masharti tisa katika sehemu ya mwenye kuswali. Sehemu unayoswali inabidi iwe na vigezo tisa. Kosekana moja katika vigezo hivyo na moja katika masharti hayo, basi ujue swala yako itakuwa na tatizo. Sharti la kwanza anasema ni an yakuna mubahan, sehemu ambayo unaswalia, sehemu unaposwali ni lazima iwe sehemu ya halali, iwe ni mubah, isiwe ni sehemu ya ghasbu wala kupora, sehemu ya halali. Sharti la pili, sehemu unayoswali inabidi iwe sakinan ghaira mutaharrik, iwe ni sehemu iliyotulia, sio sehemu ambayo inajitikisa muda wote, inatikisika muda wote. Sehemu inaweza ikawa ya halali, lakini inakosa utulivu. Ukisema uswali pale muda wote utakuwa unatikisika. Sasa ikiwa sehemu hiyo inatikisika, basi hauruhusiwi kuswali sehemu hiyo. Sharti la tatu, an yastatia almusalli itmama salati fihi, inabidi mwenye kuswali aweze kutimiza swala yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sio uswali rakaa mbili alafu kuna udhuru unajitokeza unakata swala kwa sababu ya sehemu ilivyo. Kwa uwe na uhakika kwamba nikianza swala yangu hapa nitaitimiza bila shida yoyote. An yastatia almusalli itmama salati fihi, utimize swala yako nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika hiyo sehemu bila kuwa na tatizo lolote. Sharti la nne, alla yakuna albaqa'u fihi muharraman, isiwe kubaki katika sehemu hiyo na we kuwepo sehemu hiyo ni haramu. Sasa naweza tukajiuliza kwamba kuna utofauti gani kati ya sharti hili an la yakuna albaqa'u fihi muharraman na sharti la kwanza lililosema kwamba an yakuna mubahan. Kuna utofauti gani? Ile ya kwanza tumesema kwamba sehemu hiyo ya halali. Sharti hili linasema kwamba sehemu hiyo, kubaki katika sehemu hiyo isiwe ni haramu. Sasa utofauti wake wazi kwamba kule inalengwa asli ya sehemu, sehemu yenyewe kama yenyewe, eneo lenyewe kama lenyewe lazima liwe la halali. Ama hapa kinacholengwa ni kwamba inawezekana sehemu ni ya halali, lakini vinavyofanyika pale vikawa ni vitu vya haramu, na wewe ukalazimika kwamba usiwepo kwa sababu ya kile kinachoendelea pale. Kuna mambo ya haramu yanafanyika, la samaha Allah, kama vile baa mathalan, inaweza ikawa ni milki ya halali kabisa, mwenye baa ikawa ni sehemu yake ya halali, lakini wewe kama muumini kuwepo sehemu ambayo inanywewa pombe, yanafanyika maasi, hii ni mushkila. Kwa sharti hili nakusudia vitu vya namna hiyo. Inawezekana ikawa ni halali sehemu kama sehemu, lakini wewe kama muumini kubaki pale ikawa ni haramu. Alla yakuna albaqa'u fihi muharraman, isiwe kubaki kwako pale ni haramu. Sharti la tano, alla yakuna alqiyamu au alqu'udu ala dhalika almakani muharraman. Takriban ni mwendelezo wa sharti la nne. Kusimama au kukaa sehemu hiyo ikawa ni haramu. Sharti la sita, an yatamakkana min itiyani alqiyam warukuu wasujudu fihi, uweze katika sehemu hiyo uwe na uwezo wa kusimama qiyamu katika sala, lakini uwe na uwezo wa kurukuu na uwe na uwezo wa kusujudu. Isiyo kwamba unaweza kusimama lakini kusujudu haiwezekani. Unaweza kusimama ukarukuu lakini kusujudu haiwezekani. Kama baadhi ya aradhi mathalan, naweza ikawa ina wahal, matope ya kutosha kiasi kwamba ukisema uweke uso wako basi muda wote panateleza. Kwa an yatamakkana min ityani alqiyam warukuu wasujudi fi. Sharti la saba, alla yakuna mutaqaddiman au musawiyan limarqadi almasum alayhi salam, isiwe mbele au ikawa sawasawa na marqad ya masum. Fala tuqaddimuhum fatahlaku. Masumina kuanzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alimamu al-Mahdi, haitakiwi kuwatangulia hayyan wa mayitan. Kwa hiyo sehemu unaosali inabidi iwe nyuma ya sehemu alipozikwa maasum, sio mbele ya nini, ya maasum, wala isiyo pia musawiyan, ukawa sawasawa na sehemu alikozikwa maasum.
Inabidi uhakikishe kwamba uko nyuma ya maasum. Alla yakuna almakanu najisan martuban, sehemu ambayo unaswalia pia haitakiwi iwe ni najis ambayo ni martub. Najis martubu ni najisi mbichi, ajallakumullah, kama vile kinyesi kibichi kabisa. Sasa kuswali sehemu ya hivyo haitakiwi. Taban tafasili kwenye masharti yote zitakuja, masharti yote. Sharti la mwisho la tisa, an yakuna mawdia jabhatihi musawiyan limawdia rukbatayhi wa ruusi asabi qadamaihi, sehemu unaposwali na sehemu unapoweka jabha unapoenda kusujudu inabidi viwe sawa na sehemu ya magoti na sehemu ya atraful asabi, vidole vya miguuni. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba sehemu isiwe sehemu ya kusujudu ikawa juu kuliko sehemu ya nini, ya magoti na vidole, au bilaks, sehemu ya kusujudu ikawa chini zaidi kuliko sehemu ya nini, ya magoti na vidole. Sasa ataeleza kwa kiasi gani, inshallah ataeleza. Tukiingia katika tafasili za masharti haya, sharti la kwanza tumesema sehemu iwe mubahan, iwe ya halali. Anasema yajibu an yakuna makanu lmusalli mubahan, faman salla fi makanin maghsubin fasalatuhu batila hatta law salla ala farshin au takhtin au ma ashbaha dhalik walakin la mania fi salati tahta as-saqfi al-maghsubi wal khaymatu al-maghsuba idha lam yakun inda al-urfi tasarrufan fi al-maghsub. Anaeleza kwamba kusali sehemu ambayo sio ya halali, sehemu ya ghasbu, sehemu iliyoporwa, kuswali sehemu hiyo swala yako inakuwa ni batil, kwa hiyo haitakiwi uswali. Sasa inaweza ikazalika maswali, je, nikiswali kwenye sakfun maghsubun, sakfun paa la nyumba mathalan, paa lenyewe ni maghsub, lakini sehemu sio maghsub. Hapa naposwali mimi sio maghsub, isipokuwa paa la nyumba ni nini? Ni maghsub. Je, nikiswali sehemu hiyo swala yangu itakuwa sahihi? Au nikiswali kwenye khaima, kwenye hema, swala yangu itakuwa sahihi? Kati ya kujibu maswali haya, Saidi anatoa kanuni moja. Anasema inabidi uangalia urfu yenu nyinyi. Urfu maana yake ni jamii ambayo inakuzunguka. Je, jamii inayokuzunguka inatafsiri kwamba kama sehemu yenyewe si maghasubu, sakfu yenyewe ni maghasubu, je, hii inahesabika pia ni kutasarrafu katika shay maghasub? Yaani kama utaswali hapa juu kuna sakafu ina nakupatia kimvuli mathalan, sio? Je, jamii inasema kwamba hapo umeswali kwenye kitu ambacho ni maghasubu cha kupora? Kama jamii yenu itasema kwamba umeswali kwenye sehemu ambayo ni maghasubu, salatu kabatil. Lakini kama jamii inaona kwamba hapana, maadamu umeswali katika ardhi ambayo sio maghasubu, ndiyo sakafu ni maghasubu, nasema hakuna tatizo. Kama jamii itaona hivyo, basi swala yako haina shida. Hivyo hivyo katika khaima, kama jamii itaona kwamba umeswali katika khaima, ardhi iliyopo pale ni ya sahihi, haina shida, isipokuwa khaima lile ni maghsub. Kama jamii itaona kwamba hakuna tatizo kuswali sehemu ya namna hiyo, anasema swala yako itakuwa haina shida. Lakini kama jamii watafanya tashkhisi wakasema kwamba swala yako umeswali sehemu ambayo ni maghsub, basi inabidi uache, utafute sehemu nyingine uswali.
Na taban sote wanasema jamii sio lazima wa jamii mutasharia, sio kwamba lazima wale watu wenye dini tu peke yao. Jamii huwa inaangalia ufahamu wa jamii bishakli naam, ufahamu wa jamii kwa ujumla, wakiwemo wenye dini, wasio dini, wasiokuwa na dini, naangalia wenyewe wanaangalia hichi kitu kwa mfumo gani, wanasema hiki ni nini basi. Kwa hiyo anasema kwamba kuswali sehemu ya ghasbu, sehemu iliyoporwa, ni swala yako inakuwa ni batil. Na asli ya kwamba swala yako inakuwa ni batil kwa sababu unatasarraf fi mali lghairi biduni idhnihi, ni kwa sababu unatumia kitu cha mtu bila ya ridhaa yake, bila idhini yake. Na ndio maana akitoa idhini basi inakuwa tena sio maghsub. Na kama utakavyoona huko mbeleni, hata wakati mwingine ukifahamu tu kutokana na karaini mbalimbali kwamba mwenye hili eneo yuko radhi mimi ni swali hapa, hata kama hajasema kwa mdomo, lakini unajua kutokana na vile unavyotaamali naye, unaofahamiana naye na nini, unajua kwamba nikiswali hapa hana shida, swala yako haina tatizo. Masala ya pili anasema tabtulu salatu fil ardi almamluka allati takunu manfaatuha lilghairi duna idhni min sahibi almanfaa. Fa idha salla sahibu dari almuajjara au ghayruhu fi tilka ad-dari duna idhni mustajiriha batalat salatuhu. Wa hakadha idha salla fi mulkin lighairihi fihi haqqun wa nasibun kadhalika salatuhu batil. Famathalan law awsa almayitu bisarfi thuluthi malihi fi mawridin lam tajuzi salatu fi mulkihi ma lam yukhraj athuluthu ba'd. Masala hii inaweza ikawagusa sana wale watu wenye nyumba alafu wamezipangisha. Kuna nyumba yako, kuna wapangaji wanaishi kwenye ile nyumba. Ni kweli wewe ni malikul baiti, sio? Wewe unamiliki ile nyumba, unamiliki ile eneo, ni la kwako bila shida yote. Lakini manfaa ya ile nyumba sio milki yako. Manfaa ya ile nyumba sio milki yako. Anayetakiwa kunufaika na ile nyumba kwa ule muda mliokubaliana sio wewe, ni mtu mwingine, sio? Ni mtu mwingine, kwa sababu wewe umeshachukua haki yako ya ijara, umeshachukua tayari, mukabil kwamba afaidike na ile nyumba. Sasa katika mazingira haya, mimi kama mwenye nyumba nimeenda pale nikaswali kwenye nyumba ya nani? Ya mpangaji wangu, swala yangu inakuwa iko sawa? Anasema kama hajatoa idhini, swala yako ni batil. Kama hajatoa idhini, swala yako ni batil. Ni lazima akupe idhini, hata kama wewe ni mmiliki halali wa nini, wa ile nyumba, lakini manfaa kwa wakati huo sio halali kwako, ni halali kwa yule aliopangisha. Lakini pia kama itatokea mathalan kwenye familia mko watu watano, mko watu watatu, halafu mzazi kafariki, ameacha urithi wenu, lakini katika ule urithi amehusia kwamba jamani, theluthi ya hii mali inabidi ifanye kazi fulani au iende sehemu fulani. Sasa je, kabla ile theluthi haijaondolewa kwenye ile asili ya mali, naweza nikaitumia, naweza nikaswali pale? Wanasema pia hauruhusiwi kuswali pale. Kulia mtu ana eneo labda la eka moja, anasema ana eneo mathalan la eka mbili tatu ngapi, Alafu anasema theluthi ya hili eneo inabidi lifanye nini? Lifanye kazi fulani, au ni kwa ajili ya watu fulani, au ni eneo la msikiti wa mashaka la dhalik. Lakini hajaainisha katika hiyo sehemu yote hiyo theluthi ni wapi mpaka wapi, hajaainisha. Amesema tu theluthi katika ile eneo ni kwa ajili ya kazi fulani. Sasa mimi kama mmoja katika warithi nina haki pale, ninao haki, na wenzangu pia wana nini? Wana haki. Lakini anasema kabla haijaainishwa hiyo theluthi, hamruhusiwi kulitumia ile eneo na ukaswali pale, swala yako ni batil. Kwa hiyo inabidi kwanza mtoe kwanza ile theluthi ijulikane ni hii hapa, halafu inayobaki sasa ndio mfanye ibada zenu na kwenda na mambo mengine. Masala nyingine ambayo ni muhimu sana inajitokeza mara nyingi kwenye masajid, anasema man jalasa fi mawdi'in min almasjid faghasaba shakhsun makanahu wa salla fihi kanat salatuhu mahalla ishkali. Hii masala huwa inajitokeza sana na ni masala ambayo mara nyingi sana inakuwa ni maurid ishkali, kwamba mtu amekuja yupo msikitini, amefika pale akakaa sehemu fulani, amekaa sehemu ile, wewe ukaja ukamtoa pale, ondoka, toka hapa, mimi nataka niswali hapa, ukaswali pale sehemu ambayo mwenzako alikuwa amekaa na ameiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Ni ngumu eh. Mwenzako amekaa sehemu yake ya kuswalia, sio kwamba ni ya kila siku, yani wakati huu ambao yupo pale, wewe ukamwambia kwamba toka, ukamfukuza, alafu ukatasarrafu katika ile nini, hiyo sehemu alipokuwa amekaa mwenzako kwa ajili ya kuswali. Anasema swala yako inaweza ikawa na ishkali. Kanat salatuhu mahalla ishkalin, mahalla ishkali. Sasa tusiwanyang'anye kila mtu, kila mtu kama ana sehemu yake usimnyang'anye bwana. Eh. Kuna wale wazee sasa hivi naona hii ada kama inaanza kupotea. Zamani ilikuwa ada ambayo imeenea sana, ilikuwa wazee wamejipangia safu ya mbele ile, mathalan sehemu fulani ya mzee fulani, sehemu fulani ya mzee fulani, hivyo. Na ukitaka ugomvi, ukitaka wakuroge, shehe kakaa ile sehemu watakuroga shehe kabisa. Sasa sio alikuwa anaifahamu hii masala. Ala kulli hal, kwa masala yenyewe taban inahusiana na wakati ule ambao mtu yupo pale, tofauti na muda huu ambao yupo, la haihesabi kama ni ghasb. Lakini wakati huo yupo amekaa, anataka kuswali hapo, wewe unaenda unamtoa kwa nguvu, alafu unaswali pale, sala yako inakuwa na ishkali. Masala nyingine, idha salla fi makanin la yu'lamu annahu maghsubun thumma alima bidhalika ba'da salat au salla fi makanin maghsubin nasiya ghasbiyatahu thumma tadhakara ba'da salat sahhat salatu. Kama utaswali sehemu lakini haujui kama ni nini, kama ni sehemu maghsub, sehemu ya kupora, wewe haujui. Umefika wakati mwingine ni masjid, wakati mwingine ni madrasa, wakati mwingine ni chuo, wakati mwingine ni eneo tu, unajua kwamba ile si maghsubu, wewe unavyoelewa ni hivyo, ukaenda ukaswali pale, au la, ulikuwa unafahamu kwamba ile eneo nini ni ghasbu, lakini ukasahau. Umeshaswali umemaliza, ndo unakumbuka, Ile eneo lilikuwa la nini? La ghasbu. Au umesali umemaliza, ndo unaambiwa kwamba la, lile eneo na nini ni ghasbu. Sema katika mazingira haya swala yako itakuwa sahihi, isipokuwa kuna sharti. Anasema walakin law kana almusalli fi lmakani alghasbi annasi lilghasabiyya huwa nafsu ghasibuhu fahadha wa in lam yumkin alhukmu bibutlani salatihi lakin alahwat la an la yaktafi bitilka salah bal yuiduha fi makanin akharin mubah. Anasema haya yote ya kusahau na kutokujua iwe ni kwa yule mtu ambaye yeye hajapora, lakini kama wewe mwenyewe ndio umepora halafu ukasahau kwamba ile eneo la nini la kupora, wewe ndio umepora, lakini umesahau kama ni la kupora, ukaswali pale. Anasema al-ahwat wujuban, inabidi ukaswali sehemu nyingine, ukarudia swala yako sehemu nyingine. Ile swala kwa mujibu wa fatwa ya Sayyid ni kwamba swala yako itakuwa na ishkali. Kwa hiyo ahwat wujuban, uende sehemu nyingine ya halali ukaswali kule. Lakini kama itakuwa wewe hauhusiki katika nini, katika ule uporaji, umekuta eneo mwingine ndio kapora, wewe umesahau kama lilipora au haujui, ukaswali swala yako nini, swala yako haina tatizo lolote. Idha alima bighasabiyati makanin walakinahu lam ya'lam bibutlani salati fi almakani alghasbi thumma salla fi dhalika almakan batalat salatuhu in kana jahilan muqassiran. Hii masala inaeleza kwamba kama wanavyosema kwamba wewe ni jahil bil hukm, sio jahil bil mawdhu. Yaani unafahamu kwamba eneo hili ni la kupora, unajua kabisa, huna shida kwenye hilo, unaelewa vizuri, ili hii sehemu ni sehemu ya kupora, unafahamu, lakini haujui kama hukumu ya sehemu ya kuporwa hauruhusiwi kuswali katika eneo hilo, hiyo hukumu haujui. Anasema kama itakuwa kutokufahamu kwako ni kwa sababu ya uzembe, wewe ni mzembe, haujafuatilia, yani kufahamu kama ile eneo, kama kuswali kwenye eneo la ghasbu sala yako ni batil, kufahamu hiyo kwako ilikuwa ni rahisi. Ulikuwa unaweza kuuliza mtu mmoja wili ukaelewa, lakini haujafanya chochote, ukaendelea kuswali katika nini, katika hilo eneo. Anasema swala yako itakuwa ni nini? Swala yako itakuwa ni batil kama utakuwa ni jahil mukassir. Sababu tulieleza kuna jahil mukassirun na kuna jahilun qasirun. Jahil mukassir tulisema kwamba ni yule ambaye asasan mazingira yeye kufahamu yote yapo, yote yapo, mazingira ya kufahamu yapo thabita. Ni kitendo cha kumuuliza tu fulani, bana, hili swala likoje, akaelezwa, lakini hajafanya kitu cha namna hiyo. Sasa huyu ni jahilun mukassir. Jahilun qasir ni yule ambaye mazingira ya kufahamu hayapo, hayapo kabisa. Yeye ni mtu akiamka asubuhi mpaka jioni, ni mtu yuko na wanyama huko porini na vitu gani huko porini, kitu ya ilmu sijui nini nini, hadhara haelewi kabisa. Yaani ana maisha yake ya mfumo fulani muda wote ni hivyo. Naam. Kwa mtu wa namna hii kama atakuwa anafahamu kwamba eneo hili ni la ghasbu, lakini hajui kama hukumu ya kuswali pale kwenye sehemu ya ghasbu swala yangu inabatulika, hilo hafahamu, basi swala yake itakuwa ni batil kama atakuwa ni jahilun mukassir, kama atakuwa amefanya uzembe katika kutokufahamu hukumu ya kwamba swala yake itakuwa batil endapo atasali sehemu hiyo. Masala nyingine anasema idha ishtara mulkan bi'aini almal ghairi almukhammas au ghairi almuzakka haruma tasarrufuhu fi dhalika almulk wa kanat salatuhu fihi mahallu ishkal wa kanat salatuhu fihi mahalla ishkal. Anasema kama itatumika mali fulani ambayo ndani yake kuna khumsi au ndani yake kuna zaka, na ile khumsi haijatolewa wala ile zaka haijatolewa, kende kanunua eneo, anasema kutumia eneo hilo ni haramu. Na kama utaswali katika eneo hilo ambalo ndani yake au mali iliyotumika kulinunua ilikuwa ndani ya hiyo mali kuna khumsi au kuna zaka, anasema swala yako pia inakuwa na ishkali, inakuwa na ishkali. Na khumsi au zaka yani katika vitu ambavyo katika jamii ya Kishia kama vile vimesahaulika sana. Inawezekana mtu akawa na khumsi na asijue kama ana khumsi. Sasa moja ya madhara yake ni haya, sehemu inaweza ikanunuliwa kwa mali ambayo kumbe ndani ya mali hiyo kulikuwa na nini? Na khumsi. Ukitasarrafu sehemu hiyo, swala yako tasarruf pale inakuwa ni haram, lakini kama utaswali pia swala yako inakuwa ni mahalu ishkali, inakuwa na ishkali swala yako. Jayyid. Anasema yahrumu at-tasarrufu fi mulki man mata wa alayhi khumsun au zakatun lam yadfa'ha kama tushkalu salatu fihi walakin idha suddidat hadhihi alhuquq au dhamina warathatuhu adaaha lam yakun ishkalun fi salati fihi. Masala inasema ni haramu kutumia mulki, eneo, kitu chochote kile ambacho kimenunuliwa kwa mali ambayo ndani yake kulikuwa na khumsi. Yahrumu tasarrufu fi mulki man mata wa alayhi khumsun au zakatun lam yadfaha. Mtu alikuwa na zaka, alikuwa na khumsi, hajazitoa, wewe hauruhusiwi kutasarrafu katika mulki zake, katika vitu vyake. Manake ni pana zaidi kuliko ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo ilikuwa inahusisha sehemu fulani. Hii ni kwamba mali yoyote ya mtu ambaye alikuwa na wajibu wa khumsi au zaka na hajatoa, amefariki, wewe hauruhusiwi kufanya nini? Kutasarrafu katika ile mali, hauruhusiwi kutasarrafu. Utaruhusiwa katika hali kadhaa. Hali ya kwanza, kama zile duyunu zitafanyaje? Zitatolewa, kwa maana ile khumsi itatolewa na zaka itatolewa katika mali zake, wakati unaruhusiwa kutasarrafu. Au la, kama warithi wake watabeba dhima kwamba sisi tutalipa nini, tutalipa hizo gharama, khumsi tutatoa na zaka tutatoa. Katika hali hii pia unaruhusiwa kutasarrafu. Lakini kama hawajajitolea kwamba jamani, sisi tuko tayari kutoa hiyo zaka na khumsi, au la hazijatolewa katika tarika yake, ile mali aliyoiacha, basi hauruhusiwi kutasarrafu katika ile mali. Masala ya mwisho kwa leo insha Allah, anasema man kana sharikan ma akhar fi mulkin wa lam tufraz hussatuhu lam yajuz lahu at-tasarrufu wala salati fi dhalika al-makan duna idhni sharik illa fi miqdarin min hussatihi urfan. Anasema mathalan, mko watu wawili mmenunua eneo kwa pamoja, mmechanga pesa ukatoa nusu na nusu, mkanunua sehemu. Mmenunua ile sehemu, wewe ukaenda kutasarraf katika ile eneo pasina ruhusa ya mwenzako, ukaenda ukaswali pale, ukaenda ukafanya chochote katika ile eneo bila ruhusa ya nani? Ya mwenzako. Anasema katika hali hiyo inakuwa hairuhusiwi. Lakini kama utatasarraf katika eneo ambalo ni haki yako, yani tuseme kwamba mathalan ni eka moja mmechukua, kwa hiyo nusu eka katwani ni ya kwako na nusu eka nyingine katwani ya nani? Ni ya kwake. Sasa ukaenda ukatasarraf tu katika ile sehemu yako ile, hata kama kweli bado hamjagawana, lakini urfan kwamba hii ni sehemu yako, basi anasema katika hali hiyo hakuna ishkali. Lakini vizuri inabidi uchukue ruhusa ya mwenzako kama mshirika wako. Na taban hizi masail nyingi za namna hii unaweza ukazirekebisha kwa kitu anakiita alfahwa, kitu anakiita alfahwa, kwamba sisi tukiangalia alakati zetu, mahusiano yetu sisi, yani unaona kabisa ni mahusiano mazuri kiasi kwamba labda tukishirikiana na fulani kuchukua eneo, eti akisikia nimeswali pale atakasirika. Unaona kabisa hapana, hawezi kukasirika bana. Kwa jinsi mnavyoishi, alaka mlizokuwa nazo, mahusiano yenu mazuri na nini. Nasema la, hawezi kukasirika, hawezi kujisikia vibaya, hana shida na hili. Kwa hiyo kama utaelewa hicho kitu, utakidiriki, utakifahamu kwamba mwenzangu hana mushkila wote, basi unaweza ukatasarafa, hakuna shida. Hata viatu, wakati mwingine viatu ambavyo tunaviacha hapa nje, sio? Kiasili tunaambiwa kwamba la yajuzu tasarrufu fi mulkil ghairi biduni idhni, hauruhusiwi kutumia mali ya mtu bila ridhaa yake. Lakini sasa tukiangalia mahusiano yetu sisi hapa ndani yalivyo mazuri na nini na nini, mtu anajua kabisa 100% fulani nikitumia viatu vyake hana shida yote, si ndio? Hana shida, na ni kweli hana shida. Kwa hiyo hii kaida ya alfahwa inaweza ikatutatulia changamoto nyingi sana. Wakati mwingine umeenda kwa mtu amekukaribisha nyumbani kwake, umefika wakati sala, mpaka ukaomba ruhusa, shaka nataka niswali bana, inakuwaje bana, na niruhusu? Sema la. Unaelewa kwamba la, huyu ni mtu wangu, ni mtu na elaka nzuri na yeye na nini, unaswali hata kama hujapata ridhaa yake, lakini kutokana na muamala mliokuwa nao na nini, unaweza ukaswali bila ishkali yoyote inshallah. Nadhani kwa leo tuishie hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hiki chache na akiweke katika mizani hasanatina yaum alqiyamati bihaqi Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inshallah kama kuna swali bil khidma.